Imagine una dola 1,000 kwenye benki, kisha hiyo dola 1,000 unaichukua unaipatia mtu. Hiyo mtu anakwambia kila mwaka mimi nitakuwa nakupa 10% ya hiyo dola 1,000. Hiyo baada ya mwaka mmoja atakupa dola 1,100. Ukishamaliza mwaka wa kwanza anakwambia unaonaje hiyo dola 1,000 ambayo umetia na hiyo dola 100 nimekupatia, hiyo 100 usiichukue leo. Mwaka mwingine ukiisha nikupe 10% ya hiyo dola 100 nayo. Mwaka unaofuata anakupa 10% ya dola 1,000 na anakupa 10% ya ile dola 100 ambayo umetia kwenye benki ambayo umempatia. Hicho kitu ni kitu ambacho kinawezekana.
Imagine unaamua kuinvest kwa kununua nyumba, na unaponunua hiyo nyumba unaweka ndani wapangaji, na kila mwezi unakulipa pesa. Baada ya mwaka mmoja unaingiza kiasi ya 10% ya hizo pesa. Hizo pesa nazo unaichukua hiyo 10%, unaenda unanunua ingine nyumba. Kumbuka huku una 10% ambayo inakuja kila mwaka, na hiyo 10% umekamata, unaenda unanunua ingine nyumba, na hiyo nyumba nayo inakuletea ingine 10% ya interest. Sasa imagine ukifanya kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 10 baada, utakuwa na interest ambayo inakuja ama faida ambayo inakuja kila mwaka, na hiyo inakusaidia kuongeza pesa, na hiyo tunaita compound interest.
Compound interest maana yake faida juu ya faida.
Unapata faida juu ya faida.
Compound interest ni njia moja ambayo inaweza kukusaidia kutumikisha hela zako na kupata faida, na hiyo faida nayo inapata faida juu ya faida. Ni kitu ambacho kinachukua miaka.
Unapoinvest pesa zako ni vizuri kukuwa na angalia strategy ya compound interest, kwa sababu unajua utapata faida juu ya faida nyingine. Tulipata mfano ya nyumba na mfano ya kuweza kuinvest dola 100 ama 1000. Nadhani ni interest ama ni strategy ya kila investor yote ambayo anataka kuwa milionea kwa siku zijazo, akiendelesha akiwa na subira ya kupata pesa.
Compound interest inaweza kukusaidia na wewe, inaweza kusaidia mtoto wako na familia yako. Kama wewe unataka kujua mengi kuhusu compound interest, unaweza kutuandikia katika email yetu. Ni ipi?
thinkbigmediatv@gmail.com.
Ukiandika pale utajibiwa masuala yako yote. Kama unataka kuelekezwa, tutakuelekeza njia mubadala zenye unaweza kutumikisha kwa kuingiza hela zako, na hizo hela zako zinatumia, usiendelee kuziacha ndani ya benki.
Mea. Kumbuka unaweza hata kwa DM kwa social media yote na utatupata, jina ni Think Big Media. Kumbuka unapoinvest kwa kupitumia compound interest unakuwa milionea kwa siku zijazo.
Yeah.
Sisi ni Team Think Big Media.
Tunawapenda sana.
That's a wrap.